Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Na ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mashehe, wazee wetu, waalimu, halikadhalika na wageni wetu mbalimbali ambao mmehudhuria katika hii hafla ya 40 ya almarhumu shekhe wetu Sheikh Mnyamisi bin Suleiman Mbwana ambaye mwezi mmoja na nusu ametutoka na leo ni 40 yake. Kazi ambayo nimepewa ya kumtangaza mudiri mpya hii nimeshaifanya wiki iliyopita kule kwa Rei Kibaoni Lushoto, lakini sasa na haikuwa kazi nyepesi, kwa sababu kama mnavyojua, anapoondoka mtu mmoja au mwingine au mtu muhimu, kupatikana mtu mwingine ilikuwa ni kazi kubwa kidogo. Lakini kwa busara za wazee pamoja na viongozi wa ngazi za juu wa Zaharau tuliafikiana na kukubaliana kwamba naibu mudiri tumpandishe yeye ndiye mudiri kwa sababu tofauti. Katika kipindi ambacho Sheikh Mnyamisi alikuwa anaumwa takriban mwezi mmoja na nusu, naibu wake alifanya kazi kubwa sana kiasi ambacho kama ulikuwa ukifika hapa markazi huwezi kujua kama Sheikh Mnyamisi hayupo, kwa sababu alikuwa anajituma, alikuwa anafundisha, alikuwa yuko karibu sana na watu. Halikadhalika muda mwingi ukija lazima utamkuta, na pia alikuwa ni mwepesi sana wa kukubali ushauri kutoka kwa sisi wasaidizi wake. Kwa hiyo katika kikao chetu cha tarehe 20 mwezi uliopita tukakubaliana kwamba basi yeye tumpromoti ndio awe mudiri wa Zaharau wa awamu ya 4. Hili zoezi tulikwenda kulifanya kule kwa Rei Kibaoni Lushoto, kwa sababu kule ndio kulikuwa na shughuli zetu za maulidi ya matawi, na tulijua kwamba kule kuna mkusanyiko mkubwa wa wanazaharau na baadhi ya watu wengine. Baada ya ile zoezi kufanyika kule kumtangaza, lakini wakati tuko kule kule na tunarudi, wazee wale wale wakatuomba wakasema, hapana, itakapofika siku ya 40 na wakazi wa Tanga nao waweze kumjua mudiri wa Zaharau. Sheikh Makata ukimuona huwezi kumjua kama ndio mudiri wa Zaharau. Mwili wake ni mdogo, lakini mambo yake ni makubwa. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo sisi kama Zaharau tumemkubali Sheikh Makata na tutasema tutampa ushirikiano na tawaomba watu wengine wampe ushirikiano kama sisi ambao tutakaompa, ili kazi zake na majukumu zake aweze kuyafanya kwa ukamilifu, na lile pengo ambalo tunalo basi isiwe rahisi kuweza kulikumbuka. Lakini halikadhalika baada ya Sheikh Makata kwa mudiri wetu na vile vile Sheikh Idrisa Bingine Mrembo, tukasema na yeye kwa kushauriana sasa na Sheikh Makata kwamba yeye ndiyo awe naibu mudiri wa taasisi ya Zaharau. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni taarifa fupi ambayo nimepewa jukumu ya kusema na kutangaza. Baada ya kusema hapo, labda kwa wale ambao mjui Sheikh Makata, nimkabidhi kipaza sauti MC wetu ili aweze kutuongoza na mimi nitamsimamisha ili mpate kumuona na mambo mengine yaendelee. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما.